Kama mtu ana mahusiano mazuri na babake na yupo namna yoyote, lakini kwamba ukipiga simu itaita, you better go, yani tatizo liwe kwake. Kuna wakati unatamani ungepata mtu mmoja tu ukamwegemea bega ukamwambia, mshua, mtu anipige tu, mwanangu, komaa, kaza. Na kuna vichapo mpaka leo nazikumbuka. Nilichapwa kwa makosa ambayo ni ya kwangu na nilichapwa na makosa ambayo sio ya kwangu. There is no that attachment kati ya mimi na baba, lakini pia ambavyo baba alikuwa kwangu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Ishengoma.
Yes.
Ni baba wa watoto watatu.
Hey. Wow.
Lakini pia mimi na baba yangu.
Okay.
Na naamini kila mwanadamu ana baba yake.
Okay, sure.
Na kila mwanadamu stori yake na baba yake ina affect sana namna alivyo, namna anavyotazama maisha na namna anavyokuwa baba au anavyokuwa mke au hata kama hajapata watoto, ni jinsi anavyokuwa mwanadamu, kiongozi na vitu vingine. Karibu sana. Nataka nadhani kufahamu, watu wengi wanakufahamu. Mimi mwenyewe nakufahamu kama Sam Sasali. Mzee Sasali ni baba yako.
Mzee Sasali ni baba yangu.
Labda tuambie, ukisikia neno baba unapata hisia gani?
Kwa picha ya babangu haikuwa picha nzuri sana. Yaani babangu alikuwa kama simba wa Yuda hivi. Baba yangu alikuwa ni mtu mmoja ambaye mpaka leo tuko wakubwa hivi sikujuaga mimi na baba tuna gap. Mpaka nilikuwa mkubwa hivi sikujuaga mimi na Mshua tuna gap mpaka nilipoanza na mimi kuwa na watoto, ndo nikaanza kugundua kwamba there is a gap kati ya mimi na baba, despite kwamba mzee wangu yupo. Mpaka leo mi na baba hatuna story, yani mtu anapiga story na babake vile, mi na baba tuna instructions, yani tukikutana, unaendeleaje, fresh, vipi wewe, niletee ile saa nakuletea. Ah, baba ile issue ile, yani hatuna story za kupiga mimi na Mshua. Na baba yangu akikaa na watu wengine ana story, na mimi nikikaa na watu wengine nina story, lakini mimi na baba hatuna story, yani kwamba na story tunacheka yani mpaka tuna hivi, hatuna story. Sio kwamba hatuongei, tunaongea ila We are not mingle, we are not mingling.
Essentially.
Yani mimi na Mshua we are not mingling. Yani mimi Mshua kaa anapigia simu, vipi, sijakuona kwenye kipindi leo. Ah, nilikuwa nimesafiri. Ah, poa poa. Ah, fresh. Unaendelea vizuri, salama. Eh, poa. Kamaliza. Na mimi nikikaa baada ya siku mitatu, wiki imepita, mimi nakaa Mbezi Beach, babangu anakaa Tegeta. Mwezi unaisha, sijaenda hapo kuangalia Manza na Mshua, kwa sababu there is no that attachment kati ya mimi na baba, lakini pia ambavyo baba alikuwa kwangu. Baba yangu mimi alikuwa ni mkali, alikuwa anachapa. Mimi nimezaliwa kipindi ambacho haki za binadamu hazijaja Tanzania, Haki za watoto na za binadamu pia zilikuwa hazijafika bado kipindi hicho.
Haki za watoto.
Kwa hiyo nilikuwa nachapwa na kuna vichapo mpaka leo nazikumbuka. Nilichapwa kwa makosa ambayo ni ya kwangu na nilichapwa na makosa ambayo sio ya kwangu.
Au uliona kinafanyika ukusema chapa.
Eh, nakumbuka mi hapa kwenye mkono hapa Ishengoma, ukiangalia hapa nina kovu hapa la kuungua, ile kovu la kuungua ile hapa. Mimi na mdogo wangu tunafuatana, tumefuatana, tujapishana sana, almost mwaka kama sio miezi 11. Kwa hiyo tumekuwa pamoja pamoja, tumezaliwa Kama mapacha fulani.
Kama pacha.
Lakini kilichotokea tulikuwa tunacheza, tulikuwa nailoni tunaunguza, alafu tunaweka kwenye sarafu, ikidondokea ikiganda, ukibandua ile picha ya sarafu iko kwenye ile nailoni. Sasa tunaunguza hivi, kaanza kumuunguza mkononi, akalirusha hivi, alivyolirusha ile nailoni tufanya hey, nikaja kutua kwa kubandua, tubandua na ngozi. Sasa mdogo wangu alivyoona vile ikamuumiza, akaanza kulia. Mshua akaanza kunichapa, kwa nini unapocheza na mdogo wako huyu makini analia? Na baba, mimi ndo nimeungua hapa. Akasema ndo umeungua nini? Yeye sasa, kwa nini unamruhusu achezee manailoni na wewe upo?
Sasa nachapwa kwa mambo ambayo ni ya kwangu na mambo sio ya kwangu, lakini alikuwa achapwe, naona sijui kwa sababu alikuwa jina la babake, naona. Kwa hiyo ikatokea mi namshukuru kwa akitokea najihisi naanza kujikagua na so lolote yani Niko Ehe.
Sasa ni yoga. nini?
Kwa hiyo hatukuwa close. Mimi baada ya darasa la saba nimeenda boarding.
Ndo swali nilotaka kuuliza.
Nimeenda boarding.
Ah, umesoma boarding. Then Inaathiri.
Nimesoma boarding. Nimesoma boarding na mimi nimesoma shule sita sekondari, form 1 to form 6 nilisoma shule sita.
Kwa nini?
Ah, sala tu, nimefukuzwa, nimejihamisha. Hiyo ni story ya siku nyingine.
Siku nyingine. Sawa. Baba
Shule zote nilizosoma hizo babangu hajawahi kunitembelea, hajui shule hizo ziko wapi.
Hajawahi kutembelea.
Hajawahi kunitembelea, mimi hajawahi kunitembelea. Alikuja moja, alikuwa anaenda kuhubiri kwenye mkutano wa Injili, akaja kuta anacheza mpira wa UMISETA, akanisubiria, akaja kunichukua, nikamsaidia kwenda kufunga vyombo vya mkutano. Can you imagine? So alikuja huyu hakuja kunitembelea, alikuja kunichukua. Shule zote sita. Nimesoma chuo Morogoro Mzumbe, digrii ya kwanza. Baba hajawahi kuja chuo, hata graduation yangu hajawahi kuja. Lakini sio ma provide, ana provide, lakini hana hizo shobo hawala. Na mimi baada ya kumaliza tu, mimi can you imagine, nimemaliza form 6 sijaenda chuo. Wiki ya pili mzee kanikalisha kikao, ananiambia kuanzia wiki ijayo mi na wewe tusaidiane kuleta unga humu ndani au mboga. Mi nimaliza form 6 ndio nilipata ajira yangu ya kwanza, tena nipata serikalini baada ya mzee tu kunipush home. Na kwa mimi nilivyoanza tu chuo sikurudi tena home.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo mimi kama kuondoka home kiukweli nimeondoka baada ya darasa la saba.
Naenda boarding then
Boarding narudi tu ni mwezi mmoja naondoka, na kuna zipo likizo ambazo sirudi nyumbani. Kwa hiyo nimeenda hapo katikati hivyo. Mimi nimewahi kulala polisi, babangu hajui niko wapi. Wala na hata angejua angesema wacheni huko huko ajifunze maisha.
Alijua lini wewe unalala polisi? Au ndo anajua leo?
Ah, anajua. Anajua, nikuja kumhadisia baadaye.
Alireact vipi kwamba
Alicheka tu.
Alicheka.
Alicheka tu. Babangu alikuniuliza siku moja baada ya kuwa nimehama shule hivi, akaniambia njoo. Hivi unavyotusumbua mara umehama, sio umehamia watu umehama, una leo unataka kuwa nani kwenye maisha? Akaniambia mzee, mimi unajua hapo wakati huo nasoma science. Na mimi nataka kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Ah, babangu alicheka. Akaniambia hamnaga daktari kama wewe.
Madaktari hawaamini.
Madaktari hawako hivyo. Hapa madaktari wana behave fulani hivi, yani wako very composed. Wewe huwezi kuwa daktari. Kaambia sawa. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi naweza kuwa daktari. Haikutokea kwa sababu kubalance form 4. Kwa hiyo mimi na baba yangu tukikaa, hata nikisikia baba anakuita, yani there is no peace, yani kuna mazungumzo ya amani. Mi naenda kuoa mzee, yani naenda kuoa siku mbili kabla mzee anambia ndo naenda kuoa sasa hivi. Kwa hiyo enda kuwa mume, pende mke wako, na mnasameheana, ndo maisha. So mimi na mamako. Ah, sasa fresh. Ila nilipoanza kuwa baba, then I came to realize ile gap kwangu nilokuwa naifeel should not be also kwa my kids. Na siwezi kuwa mkali kiasi hicho, lakini mi nachapa, lakini siwezi kuwa ile distance inanisumbua. So there are things I want to talk to dad, then I have to talk to mom first. Afu mama ndo akaongee na baba. Baba pia hiyo hataki, anataka watoto tume tuongee, lakini mimi sasa naanzaje sasa endelea hapo?
Alafu wewe unaanzaje?
Kwa hiyo our dad was present but his presence haikuwepo. Yaani tulikuwa tuna baba ndio, lakini the presence sisi it was a little bit not, it was 50-50. He was good, was not a bad dad, lakini ilikuwa ukisikia baba anakuchapa ujue either na waya au na kofi ambalo utajuta kupigwa naye, but it was good. Mi nimekuwa mkubwa hivi baada ya kuwa na familia, nilimpelekea kilo 2 ya nyama kama shukrani ya asante, kwa sababu ya misukosuko ya maisha yangu mimi, asingenitandika kiasi kile chokuwa nitandikaje, Sasa itakuwa pengine mnakuja kunicheki jela au unanioji mfungwa aliyetoka jela leo kwa sababu ya misala nilokuwa.
Sasa okay, kwa okay, point hiyo ni nzuri kwamba alikuwa simba wa Yuda, si ndio? Na unasema kwamba yeye kuwa simba wa Yuda imesaidia wewe kukaa uchomoke kwenye mstari kabisa, Si ndio?
Kabisa.
Unasema sasa mtoto wa kiume ana stage tatu na mahusiano yeye na baba yake. Moja, anam idolize ukiwa mdogo, babangu kile kitu, babangu hiki, babangu hiki, babangu hiki. Baadaye anamdemonize, hapa mshua bana, lazima kuwa mshua anafanya hiki, mshua anafanya hiki, mshua anafanya hiki. Baadaye anamhumanize, si ndio? Wewe kwa stage, I'm sure ushapita hiyo ya ku idolize ukiwa mdogo, demonize sasa ukiwa teenage na nini, yani ile unakuwa unaona kila kitu mtu anachofanya ni makosa. Baadaye anamhumanize. Kwa ukali wake au kwa nature yake, ni kwa kiasi gani umemwelewa ulivyokuwa mkubwa?
80%.
80%.
80%. 20 kwa sababu tu alikuwa aliamini kwa nini.
Kwa sababu
Yani his intention was positive. Unaelewa hapo? Lakini delivery yake Ndio nilikuwa na shida nayo.
ndio una shida nayo.
Unaelewa hapo? Yani ndio nilikuwa shida nayo. Kwa sababu nilikuja kumuelewa some years later kwamba as a man I want to shape you. Yani dunia haina huruma. Yani no one atakuchekea ili akupe. You have to fight. And if when you make things wrong, you there is a punishment. Dunia itakuadhibu tu. Sasa alikuwa anatengeneza mazingira kwamba mimi baba ameniandikia katika maisha yangu yote, ameniandikia barua mara mbili tu nikiwa boarding. Moja nilimwandikia barua ndefu sana, nimeenda boarding kwa mara ya kwanza.
Na ni kama maharage.
Yeye anakula maharage, ana wadudu sijui na nini, sijai kuona wazazi wasiowajali watoto wao duniani kama mzee alijibu mistari mitatu. Ninakuandaa kwa ajili ya maisha yako, sio maisha yangu. Shuleni umeenda kusoma, kuna watu wanakosa chakula, angalau unakuwa chenye wadudu. Alafu ndo nikaeka 20,000 tu kwenye hiyo barua. Kwa hiyo wakati huo nisiku nilipokea 20,000 niliona nimepata hela ya maana, lakini baada ya kwa sababu mzee ni katili sana. Nilipoanza kukaa duniani huku sasa, Sasa Mungu asante sana.
Nakumbuka.
Yani yule mzee alikuwa ananitengenezea maisha kuto kutegemea watu, kulower my expectations kwamba eti there is someone else, kuna mtu mwingine ananipambania nisipojipambania mwenyewe. Ndio maana kwamba nilimpelekea nyama, nikamwambia mzee, nimekutana na issue huko duniani huko, nadhani zile issue zako zilinisaidia. Issue yangu mimi tu kwa namna ulivyokuwa una deliver haikuwa na attachment, yani kwa ina maelezo ya kutosha, lakini kwa maana ya kwamba mi babangu juzi kati alikuwa anaumwa and I'm the first born, anayenifuata anaishi nje, naona. Kwa hiyo mimi I'm supposed to be there. Kwa hiyo mzee hata kama alikuwa labda ndo angetoa kauli yake ya mwisho, yami ndio nataka niwepo pale. Then pale ndo hiyo part ya mwisho ya malezi ile nikaiona kwa sababu nikasema, ah, Sam Sure akitoka hapa inabidi akakae wapi sasa, arudi tena humu kwake, arudi aje humu kwangu. Na watu wanakuja pale wananiuliza mimi, daktari amesemaje kuhusu baba? Hivi iko kwenye bima, ipo kwenye bima? Si unanielewa? Yani hizo communication hizo. Sasa kuna vitu bidi mimi nikesa pale namcheki tu mzee mpaka anazinduka, naambia vipi leo hapo fresh fresh. Ah, nilipotea. Naambia ndio hivyo, unamtia moyo, mnaongea mwisho wa siku, lakini unagundua kwamba this part now is a part of reward kwake yeye, kwamba what he invested. Sasa kama hapa katikati kwenye zile process mbili tulikosea, ikatengeneza a big distance, ndio sasa acha mwache afe.
Kwa unakuta ile level ya kuhumanize hau baki unamdemonize
Au ifiki nao moja kwa mazima, kwa sababu tu kwenye handling ya sisi ya wa baba na watoto tunasahau kwamba mfano karma is real. Kuna watu kwenye haya maisha wanatamani tu kuona baba zao, yani shauku yake ni ana shida na baba yake, lakini ana emptiness and loneliness of the missed male figure kwenye maisha yake.
Ishengoma, hii life huwa inatutandika. Kuna wakati unatamani ungepata mtu mmoja tu ukamwegemea bega ukamwambia, mshua, mimi hapa, mtu anipige tu, mwanangu, komaa, kaza, fresh.
Sio nimefika mwisho.
Hey, Endelea, I'm here for you, just fight.
Endelea.
Hata kama huyo mtu hawezi kusogeza mguu, amepooza kabisa, but if he speaks something inamaanisha sana kwako. So sisi hata salamu zetu, mtu mmekutana, wanaume mkutana chooni, unakuta oya, vipi hapo, oya, basi huyu kanyosha zake, huyu kamaliza zake, katoka, tukishamaliza.
Waga haina it's, yani it's, hata sio surface level. Unajua tunaposalimiana, oya, shwari shwari.
Eh, lakini akipatikana mtu ambaye anakwambia I feel you, I was there, yani I was there, si unaona mimi nilipo hapa, nilipita kama hapa, we kaza, you'll never die, utatoka pale umepata kitu cha kukutia moyo. Sasa most of the time sisi kuna watu wanatamani wawaone baba zao, lakini hawana hiyo bahati ya kuwaona baba zao. Kuna wengine walifariki, wengine waliwakataaga mama zao hawakuwaambia, na kuna watu walitest at a particular time kukaa na wazazi wao, labda babake. Sasa babake akaondoka akiwa hapo katikati hapo, alafu kuna watu ambao baba zao wako wale, lakini hawana mahusiano, unaona. Alafu kuna watu ambao baba zao wapo wanawalaumu baba zao, yani walivyo treat, yani kwa maana kwamba "Ah, mi natamani baba angekuwa ananiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye", lakini kuta baba yake alikuwa anafanya kitu cha namna hiyo, kwamba alikuwa anamwandaa kana kwamba everything is there.
hali waliona
Nimewahi kufanya kazi, mtoto amekuja field, baba yake ndo amemleta field.
Unaangalia unasema
Unaona, dogo amekuja pale ofisini, ile bosi wetu alikuwa anazungumzwa na mtu kwamba naomba, akasema naomba mkae nje, wakimaliza nitakuja ndani. Yule dogo amekaa nje kama dakika 25 30, akaondoka, akaenda kuongea babake. Babake akaja anaambia yule nani, ndio kama mtaki mwanangu, ungeniambia mwanangu mimi amemwacha nje si na nini. Yule jamaa bosi akasema, mzee, nilimchukua mwanao kwa heshima ya kwako, kwa utaratibu huu hapa, nadhani akafanya tu field ofisini kwako. Yani field is not taking the files only, there is a test of behavior and character. Unaweza kuvumilia kwa kiasi gani? Sijamfukuza, nimemwambia subiri, mbona mwenzake amesubiri. Ye baba eti kwa upendo akaondoka na mwanaye. Yule kijana tumekuja kukutana baadaye watu wazima kabisa, kwa sababu tulizoeana kidogo. Akaniambia, Sam, unavyomwambia saga babako arushe maua babangu, mimi natamani lakini sina hiyo strength. Harvard wamefanya utafiti kwa miaka 75, ile research inaenda, wanapokea wengine, wanaiendeleza wanaendeleza. Wamegundua baada ya miaka 75 uwezo wa mwanadamu kuinitiate mambo unatengenezwa kati ya miaka 6, 4 hapo mpaka 14, na unakuwa initiated kwa kazi za nyumbani, osha vyombo, sifanya nini. Ndo umri ambao sisi tunacheza kombolela, umri ambao unaenda kucheza mpira unaibiwa ndala, unaenda shuleni umeibiwa begi, unaibiwa mtu kachukua tunda ya ubuyu kaisugua ukutani anakuunguza. Yani vitu vya namna hiyo vina activate brain. Ndo ulikuwa umri wa mtu kuactivate, umri wa ubunifu. Mtu alianza kuchorachora tu chini kwenye daftari lake, ina activate brain. Huyu mtoto akikosa umri huu kufanya hivi vitu, Ishengoma, wewe najua kuna vitu ambavyo wakati tunakuwa hivyo home walikuwa wanajua wewe hujui,
Eh, ah, kawaida.
lakini wewe ulikuwa unakaa unawachora tu, unaangalia sasa, yani wangenijua sasa,
Unachora tu. Haujui.
Mimi wala sijui. Kumbe bwana, wangekuwa walitakiwa waelewe mapema kwamba huyu dogo anajua, na kilichokuwa tu hatuwaoneshi kwa sababu tulikuwa tunategemea reaction yao inaweza kuja kuwa mbaya kwetu. Kwa hiyo tulikuwa anapiga bati Unanielewa hapo?
Of course.
Lakini kwa hiyo kwenye growth ya mtoto inachangia sana mahusiano ya babake na yeye. Leo watoto wanapeleka, wazazi wanapeleka watoto kwenye academy za football,
Yeah, kuna involvement kubwa sana ya kujaribu
Lakini usizani wanafanya hivyo wazazi wa kiume hawafanyi kwa ajili ya upendo, unajua.
Opportunity ya baadaye.
Yes, future kaka.
Secure future. Unatafuta Mbappe wako.
Eh, utengeneza Mbappe wako. Yaani mzazi anapokuja kusema, football inalipa. Haangalii injury ya mwanaye.
Anaangalia
hivi dogo atakapokuwa anashika kwa wiki milioni 600.
Hiyo lakini sita.
Ami sita tu.
Sasa kwa ukikumbuka nyuma, si ndio, pamoja na mzee kuwa strict na nini, kuna siku yote aliwahi kusurprise ambayo mpaka leo wewe unaikumbuka? Kuna kitu alifanya, kitu ambacho kiko out of character kabisa, kwamba mpaka unasemaga, "Ah, hivi siku ile mzee nini kiuingia?"
Mpaka kesho nakumbuka.
Ni alifanya nini?
Aliniomba msamaha.
Akaomba msamaha?
Yes, mi na mdogo wangu.
Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na umri wa miaka kama sio 16, 17. My dad apologized. Hiyo sija kusahau, bro.
Hawezi kusahau.
Yani alituadhibu kwa kitu ambacho hatukukifanya na alituadhibu vibaya. Alipotuadhibu tukaenda kumwelezea mama. Unaelewa hapo? Tulipoenda kumwelezea mama ukweli ulivyo kile kitu, mzee akagundua tangu siku ile ametuadhibu ilikuwa si tu paka na panya, yani ilikuwa sijui ni nani na panya. Sisi na ilikuwa ni tuligundua ni game. Yani sasa mzee ikamchukua wiki 2
kutafakari.
Kutafakari hilo tendo ya kuturejesha. The only thing ili contribute kwake, mzee alikwenda kwa rafiki yake. Sasa hivi babangu ni mchungaji, kwa alipokwenda kwa rafiki yake ambaye pia ni mchungaji, akaambiwa kwenye Ukristo kuna kuomba msamaha unapokosea, na akamsomea andiko katika Waefeso linaambia wazazi msiwachokoze watoto. Kaambia katesti. Kwa mzee sisi hakutesti, alikuja serious, akatuita. Nakumbuka mpaka leo, hatukukaa nyumbani, hatukukaa ndani, tulienda kukaa nje kwenye kama garden hivi. Afu mzee ndo akatuambia, nimewaita hapa kama baba yenu, naomba mnielewe, mimi ni mwanadamu, kuna nyakati naweza kukosea, nimewakosea, naomba msamaha.
Ulifurahi.
Kila kamwangalia mdogo wangu.
Na movie au?
Kaniangalia, kaambia, vipi? Kana mtego. Sikuamini. Simba wawili akaloa.
Simba yule akaloa.
Eh, nikalaba tumepokea, tumeelewa, kama naomba next time mara una nafasi ya kujieleza, kaambia hiyo nafasi huwa huitoagi. From there sina kumbukumbu kama mzazi, baba aliwahi kunichapa tena. Yani akaanza kuja kwenye sense. Nadhani sasa akaanza kujua watoto wameanza kukua na wameanza kujielewa na wanahitaji ukaribu wa namna gani. Na wakati sisi mimi nimeanza kwenda boarding, mdogo wangu naye alinifuata akawa ameenda Tabora kusoma. Kwa hiyo nadhani baada ya pale mzee sasa akajua sasa watoto nikiendelea kwa utaratibu nawapoteza. Then hicho kitendo kilisababisha mimi nipone kabisa ego yangu, kwa sababu mimi nimekuja kuamini Ishengoma, kama babangu aliweza kunifanyia kitu chochote cha namna ile, mi nashindwa kumfanyia Ishengoma kama nimemkosea, nashindwaje kumfanyia Kitabu kama nimemkosea, au yeyote. Na inaenda mbali zaidi, ni vile tu wazazi wetu kuwa wanasema, basi hata kwa mke wangu kwamba I say, baby, I'm sorry, yani nilioverlook ile jambo na sikulitarajia. Mimi kuna kipindi wife aliwahi kunishauri jambo, haya mambo ya matikiti, unasikia matikiti yanalipa sijui nini. Ah, nikajichanganya. Kaniambia, lakini sasa mbona kama una akili unaingiaje kichwa kichwa?
Tatizo lako wewe una hizi issues zielewi. Ah, nikaza kichwa. Vipi ananiuliza? Kabisa ah, nikakusikiliza saizi tungekuwa mbali saizi. Kaambia I'm sorry mwanangu, nilikujibu vibaya sana siku. So it happens, it's life. Yani maisha huwa yanatokea. We learn through mistakes. Kwa kile kitendo cha baba yangu kile Ifenga mimi mpaka afanye vitu vyote nitasahau, lakini sio kile kitendo. It was changing turning point of my life, kwamba even this giant can fall.
And it's not falling per se.
Yeah, yes, yani kwamba making mistakes, unajua Isha kama
No, make realize.
Kati ya vitu vigumu sana mwanangu ni kufanya makosa, kukubali kufanya makosa kwa mwanaume. We have never seen our fathers apologize.
Hata kuna kukubali, unaweza kukubali kichwani, fine, nilizingua, lakini ah,
Yeah. Confessing.
Confessing.
Na hata ukiona pia ana confess, anaweza confess mdomoni, lakini moyoni ana jambo lake.
Yeah, of course, mtu sometimes una confess sababu okay, nataka someone nisaidie kitu fulani, nilimzingua pale kosa, hebu niambie tu vipi.
Aha, hii pale ndo Kwa hiyo ni vizuri sana mimi nafanyaga vitu intentionally kwa mwanangu.
Yeah, better time fine.
Mi na mtoto wa kiume natoaga mfano mara nyingi sana ninavyokuwa nazungumza. Mwanangu akiwa na mwaka 1.5 nilirealize anakojoa kwa kuchutama kama dada zake, yani mtoto wa kiume. Ndipo nikaanza kumtrain mimi binafsi, na bana, wanaume tunakojoa hivi, wanasimama pale, wanasimama hapa, tunarusha ya kuna time namwacha yeye ashinde iende mbali, lakini my aim ilikuwa ni kumjenga saikolojia kwamba wanaume tufanyagi hivi, tunafanyaga hivi. Mimi najua ninavyofanya kwake, ninafanya kwa ajili ya mjukuu wangu, sio kwa ajili ya kwake yeye, kwa sababu yeye ataenda kufanya kwa mwanaye alichokiona kwa baba yake. Kwa hiyo most of the time najitahidi kulea watoto sasa hivi ni intentional, yani ni intentional, usitegemee kwamba haiwezi kuja automatically.
Yani, hauwezi tu
Yani unaso, yani Yani mi nakuja nitakuwa navua viatu mlangoni ili aone.
wingi.
Mi kuna kitu babangu alikuwa anifanyiaga, nilikuwa na mind kichizi, lakini baba siku akirudi hivi, tumekaa hapo tunacheza cheza, baba amevua viatu anaweka soksi. Sasa haya, je kunivua soksi hapa, Sam njoo, tutakuja tunamvua soksi. Na mimi sasa hivi nalipiza. Nikikaa na mimi nikija pale wadogo ananiambia, kwani huwezi kuvuaga mwenyewe? Da, vua na utakuja kuvuliwa ukiwa mkubwa baadaye, kwa sababu ya ile ahadi ya wao kuja kuvuliwa naye anakuja kuvua, kwa sababu kuna vitu ambavyo intention za kuwafundisha wawe submissive, wanaamkia.
Naye anakuja
Mimi wanangu ukija na binti yangu mpaka napiga goti kabisa, intentional tu aliona. Na mtoto anajifunza kwa kutazama kuliko kwa kuongea. Anaona unavyo behave, unavyoongea na mama yake, anaona unavyoongea na marafiki zako, Unavyoongea na simu, anaona unavyosema nimekaribia huku naye kwenye gari, wakati ajua bado uko mbali.
Naongea na simu. Nyumbani.
Ehe, unaona, yani anaona. Kwa hiyo usidanganye. Mimi nataka mtoto wako, watoto wangu siku niliwaita nikamwambia hivi, leo ninakufa, mtanikumbuka kwa ajili ya kitu gani nyewe watoto? Binti yangu akaniambia nitakumbuka the way unatupeleka out, unapeleka Mlimani City, unavyotununulia baga. Angalia attachment yake ilipo, it's outgoer. Ila kiume akanicheki akaniambia, ah, mimi nitakumbuka kwa ajili ya tomorrow. Kaambia tomorrow? Kaambia hey. Kaambia why? Asa yani whenever we discuss things unaniambiaga tomorrow and tomorrow never comes. Mimi narudi usiku, nimetoka kwenye mishe zangu usiku, dogo ametoka zake shule, kwa tumekutana usiku, ananiambia nahitaji viatu vya mpira. Obviously nitamwambia tomorrow.
Naambia kesho.
Eh, nitamwambia hiyo kesho. Mimi kesho sasa Mambo mengine adogo agundua, ah, kumbe mshua huyu akikwambia kesho jua hamna kitu.
Mambo mengine. Kachinja.
Kwa hiyo yeye kitu pekee, pamoja na kulipa ada, pamoja na kufanya nini, alichojifunza ni mshua akisemaga tomorrow hamna kitu. Kwa hiyo ile kitu ilibidi sasa Nifanye nivyokuambia intentionally, nianze kubadilisha, kwa maana kwamba hata akiuliza bana, jezi yangu imeisha, kama sijajibu tomorrow, kwanza ananiangalia, naambia, "Ah, tomorrow.
Intentionally uanze
Are you sure?" Naambia, "Very sure." Anaandika. Nimewafundisha watoto kuandaa kesho wakiwa leo. Kwa hiyo nimeambia msitafute uniform asubuhi, usitafute kiatu cha shule asubuhi, usitafute begi la shule asubuhi, tafuta usiku. Kwa hiyo ili watoto waone jioni, tukishamaliza kufanya sala ya jioni, tunakaa tunatengeneza to do list Ya kesho.
ya kesho.
Kwa na ya kwako daddy, wanaona pale naenda kazini, kutoka kazini taenda kwenye interview na Ishengoma, kutoka kwenye Ishengoma tapita dry cleaner, kutoka dry cleaner na macheleza pale. Kwa wakati jioni nawauliza ya kwao, ehe, iliendaje? Na nafanya na wewe ya kwako, naona the aim sifanye kwa sababu mimi nina ratiba, ila nataka kujifunza wao pia jifunze kujipangia mambo yao wenyewe. Mimi nilikuwa natafuta socks bro asubuhi moja, nakumbuka moja niliacha sebuleni hapa hapa ilikuwepo.
Akuuliza mama, nanili kwako?
Eh, Mama anauliza ulipotoka shule ulipitia wapi? Inabidi nirudi mpaka mlangoni. Nilipotoka hapa nienda jikoni, tunaenda jikoni. Natoka jikoni nilienda huku. Sasa unapoteza dakika 20 unatafuta socks. Lakini vitu vya kujifunza slowly, Kuiandaa mapema, kuandaa namna ya kurelate na watu.
Ndani.
Yaani hapo. Yaani watoto wangu wanawajua marafiki zangu. Napeleka sijui kazini, mimi mnavyonaga nalipaga ada, tuende kazini mkaone nachoenda kukifanya. Wanakaa pale wanaangalia. That's all, that's all. Kabla zana beba zege, mimi naongea tu ndo nalipwa. Kwa hiyo choose your path.
Choose your path.
Eh.
Yeah, of course. Anyway, but hiyo instill kwa watoto wako sahihi, si ndio?
Mm.
Ni vitu ambavyo una improve au umebeba kutoka kwa baba? Ni vitu ambavyo uliviona baba yako, baba alikuwa strict na hivi, si ndio? Lakini wewe umeona kwamba okay, baba alifanya hiki, kwa umebeba ile kwamba okay, I'll be strict with my kids, lakini umetuambia kwamba I'll make sure I'm relatable, waweze kuongea na mimi kwa urahisi. Hizi unazoongeza zingine ni vitu ambavyo umevibeba kutoka kwa baba au ni vitu ambavyo sasa Sam ameamua kuimprove sasa kwamba okay, version yako wewe ya Mzee Sasali ni hii hapa?
Ishengoma, kuna vitu vingi ambavyo mimi sikujua nimevibeba mpaka mke wangu alipokaa na babangu akaniambia sitapata tabu tena. Pure your daddy, yani copy and paste. Naelewa hapo hii ni copy and paste. Kwa mimi sikujua kama nimevibeba, lakini kumbe vile vile ndo ninavyo. Sasa katika hilo uniuliza, kuna vitu vitatu. Kuna vitu ambavyo tayari viko kwenye subconscious mind ninavyo, yani nishaviona, sikujua kama nimeviaccept nivyamshua, lakini ninavyo. Sijui kama naweza kukiedit au siwezi kukiedit, lakini mtu anambia, "Ah, unajua ukiwa unaongea hivi namkumbuka sana baba yako," watu wananiambia. Kwa hiyo that's part number one. Number two, kuna vitu ambavyo nilisema hivi mimi sitavibeba
Kama kusudi.
Kwa makusudi kabisa kwamba hiki hapa mimi sitakibeba. Na kwa nini sitakibeba? Kwa sababu nimeona ambavyo mimi kimekuwa kinanila. Mimi mzee ilikuwa kupita wiki hatujaongea ilikuwa jambo la kawaida kabisa, lakini nimekuja kugundua the more mnakuwa mna gap kubwa sana inaweza kukuaffect. Kwa hiyo nikaona mimi ile nita improve, sitabeba kama nilivyo, nitaipaka rangi, lakini sijatengeneza ukaribu wa watoto kunizoea kuniona ni kakao au mtoto mwenzao, lakini kwa maana ya kwamba they know this is dad, yani huyu ni baba, na ukizingua kuna wakati mwanangu kinawaka. Watoto wangu huwa wana opt kuchapwa na mama yao kuliko mama mimi, ila kusemwa wana opt kusemwa na mimi kuliko mama yao.
Mama haviishagi.
Ah, mama ataongea kuanzia getini kule, ambia "Ah, talk to dad, talk to us," yani no, haishi.
Haviishi.
Lakini mi naambia tu bwana, msirudie tena, sio vizuri. Unajua mnaona mtu amekasirika, hapendi vitu vya namna hiyo.
Lakini kuna vitu ambavyo baba hakuwa navyo, havikuwepo nyumbani, lakini nimeamua kujifunza baada ya kuona kwa wengine, yaani kuona wengine walivyoishi baba zao, wanavyofanya, nikasema mimi hii hapa hii haikuwepo kwetu, hii nitaichukua kwenda nayo kwa ajili ya vitu vya namna hiyo. Sina kumbukumbu katika maisha yangu haijawahi kutokea baba ametupeleka out watoto kwenda kuoga, si kuogelea, si kwenda kucheza football. Sina kumbukumbu, lakini nilikuwa najisikiaga vile ambavyo wazazi wanaenda na watoto wao. Kwa vitu vingine nikiwa mkubwa kabisa, sio kwa watoto, nikiwa mkubwa nimekwenda mshikana, bah, vipi leo tumebaki sasa, sema mwanangu, leo jioni nimepanga saa 12 naenda na watoto wangu movie. Ambia, una cha kufanya sasa, hicho ndo ninachokufanya, hicho ndo cha kufanya, Ndio hicho cha kufanya.
Cha kufanya ndio hicho.
Kwa hiyo nikasema ah, okay. Na ukiona yeye na watoto wake wanavyoongea, wanavyofurahi pia wanavyokuwa wanaenda zile out, sasa hii ingawa haikuwepo kwetu, lakini mimi bana, Hii mimi na download inachukua, unanielewa hapo?
Na download.
Yaani kuna hizo package ambazo baba anaingia kwenye ratiba za watoto. Sio lazima watoto waingie kwenye ratiba ya baba, lakini baba anaamua kwamba nitamaliza vitu vyangu saa 10, saa 12 sipangi chochote.
Na kumake sure yoyote hata uwe nani.
Hata uwe nani, like, Hiyo ni time ya mimi na watoto wangu, sababu kuna jambo letu.
Cha 12.
Kwa hiyo nikasema hii hapa mimi nitajifunza. Is where now nikaanza kudevelop interest ya kujua talent za mtoto wangu, vipaji walivyokuwa navyo, nawezaje kuviendeleza, wapi sehemu nzuri. Kwa kuna sehemu zingine, mfano mwanangu alikuwa kucheza mpira, kocha ni mzuri, uwanja ni mzuri, lakini watoto anacheza nao sikuwa na sikuwa Aya, bad influence.
Na vibe na bad influence.
Anaweza katoka anajua anacheza mpira kile kaja na matusi. Kwa hiyo nikasema akinapokuwa nakwenda kwenda nitakuwa nakwenda. Kwa wakati wanacheza mimi nakuwa naanza kufanya kazi zangu zingine, lakini I must be there kuhakikisha kwamba sio kwamba yuko safe, lakini kwa maana kwamba anapotoka mazingira yale pia yasitokee katika namna ambavyo yakawa to lose end yakamwathiri moja kwa moja. Kwa kuna vitu ambavyo kwetu havikuwepo kabisa, sio utamaduni wa kwetu, lakini nilivyovisikia, nilivyoviona, kwa sababu kwa kweli ile nitajifunza. Mimi sikukipata, lakini pia siwezi kusababisha mtoto wangu akakosa. Kuna vitu ambavyo kwetu vilikuwepo na nimevichukua vingine kama vilivyo, hiyo kama ilivyo, yani kwamba hiki kilikuwepo na naambia babu alikuwa atufanyiaga hivi, tena mshukuru mimi na wabembeleza. Kwa kuna vitu ambavyo vipo vimenisaidia baadaye, vimenisaidia katika maisha, kwenye kazi na maisha ninayoishi, lakini kuna ambavyo nilisema hiki hakivuki hata mlango, hiki hapa kama kilivyo kinaingia, hiki hakikuwepo bwana nikilete kitusaidie kumove. Mimi sija kukaa na babangu kujadiliana kuhusu chakula eti kwamba he, leo mnataka tule nini?
Na kilichopo kinaliwa.
Tena kitu gani naambia, mnisikia mmeenda sasa mnataka kula nini? Mnataka kula nini? Ah, leo tule nyama, tule pilau, sasa ugali dagaa. Na ndo nauliwa.
Unadhani baba yako yuko proud na wewe kiasi gani?
Ah, so much. Ah, yaani baba yangu mimi akienda mahali, mfano akienda benki, Akiuliza Sasali huyu yule close yule mwanangu wa kwanza.
Lazima aongee.
Yule ni mwanangu wa kwanza. Yani my dad is so proud of me. Na baba leo kuna story moja, wakati hapo nina makando kando, rafiki yake mmoja alimfuataga, kaambia yule mtoto wako yule anakuaibisha sana yule, hebu muonye, hebu kaa naye vizuri, ongea naye. Sasa yule anaelewa anachokifanya, unaweza atakuwa elewi. Yule akikaa polisi akipigwa makofi lakini itamrudia, anaelewa, nyama acheni. Sasa siku hizi si niko nini nini ya trendi. Yule mzee anakutana na mzee sasa, naona kijana wetu anafanya vizuri. Mzee anasema ukiwa unaharibu naitwa kijana wako, ukifanya vizuri naitwa kijana wetu. Unaona?
Sasa mzee yani anajisikia huwa anatamani akisikia tu. Sasa siku moja ameenda amepanda kwenye daladala, watu wakawa wanasikiliza clip,
Ah, that's the best feeling.
wanasikiliza clip, Mimi naongea, wameongea mzee sasa, sikuvumilia.
Kabidi aseme mwanangu wewe.
Sasa akaambia huyu mnamwangalia hapa, unajua ni mwanangu. Sasa Mzee, mwanao upande daladala, sasa ni mwanangu.
Ah, no, akambishia.
Sasa subiri, akanipigia simu, weka loudspeaker. "Wewe Sam, uko wapi?" Kaambia, "Ah, niko hapa mtaani tu zura zura." "Unazura zura huko unaona ni wapi?" Kaambia ndo naelekea nyumbani saizi kutoka kazini. "Ah, leo ulikuwa unaongea issue sijui issue ya TRA sijui." Kaambia eh, issue ya TRA. "Ah, kuna watu wakusikiza kwenye daladala hapa wakawa wananibishia mimi sio babako." Kaambia unaweka loudspeaker ndio wathibitishie. Akasema wanakusikia. Kaambia jamani, wewe ni babangu jamani, mimi ndo mwanae. Haya, bishi umeisha kwa wakati. Kaambia mnamnibisha nini? He's so proud of me.
So proud of you.
So proud. Na kwa sababu unajua anaona alichokuwa nakifanya kama kinalipa kinampa return.
Mpa return.
Mi nimeenda mzee wakati amelazwa hospitali weka kulikuwa kuna restriction kwa sababu alikuwa ICU, kulikuwa kuna watu wachache walikuwa wanaruhusiwa kwenda kumuona. Mi pale hospitali nikawa nimepewa a pass at any time. Mzee alipopona, alipokuwa conscious, mama ndo akawa anamhadisia, hapo alikuwa anazuia tu kuja, lakini Sam ndo alikuwa anaruhusiwa at any time kuingia hapa. Ya, yule mwamba wale madaktari wote wanajua yani mimi yani anajisikia ile mpaka wagonjwa wenzake Anampigia simu, anaambia mama, Sam leo aje?
Yeah. Anajisikia fahari.
Sasa anakuja hapo, pengine nilikuwa nimesafiri siku 2.
Nataka aje ili watu waone.
Waone, ambie. So he's so proud of me.
Okay, kama kuna level za kuwa proud, that is A plus.
A plus.
Nataka niulize swali la mwisho, lakini kabla ya swali nitakwambia kuhusu mimi. Haya yote unaniambia mimi yanaishia nikiwa miaka 12.
Sorry for you.
Mi nakumbuka baba naye alikuwa mkali, kasema yule basi kwa Yuda akitaka kuchapa anapakiza kiboko, kachukue mwenyewe kiboko. So hivyo yani, na nadhani hivi karibuni nitafika umri ambao baba yangu alikuwa nao very soon. Very soon. Kwa hiyo lakini kwangu mimi bado ni baba, unajua yani that image. Na ila nikifika miaka 60 bado nitakuwa naona baba yangu Yule.
Kabisa. Kabisa.
Unafikiri watu wanaopitia kipindi kigumu, tuaddress watu wa aina tatu. Kuna ambaye baba yake alimkataa, hajai kumuona, ndio. Kuna ambaye baba yake alifariki, si ndio? Baba alimuona au mwingine alifariki, hajai kumuona vile vile, na wale ambao wana complicated relationships na baba zao, si ndio? Hawa watu wa aina tatu ni kawaida kumkuta yupo na yani moyoni mwake yupo conflicted, hajakubali labda au haja mwingine anaona labda babangu angekuwepo ningesoma mpaka sehemu fulani, babangu angekuwepo ningesoma shule fulani, si ndio? Babangu angekuwepo ningefanya hivi, si ndio? Huyu mwingine aliye labda kataliwa anaona babake yani hivyo, na huyu mwingine ambaye ana nini mahusiano mabaya na baba yake. Wewe kwa unavyoona, kwa ukitazama stori yako wewe na baba yako na mahusiano yako wewe na baba yako, si ndio? Kuna value gani ya mtu kufikia mahali akawa yupo clear juu ya mahusiano na baba yake? Either huyo ambaye baba yake yupo watafutane wayamalize kwa namna yote ile, si ndio? Na hawa wengine ambao hawana nafasi ya kukutana wakae wenyewe tu watafakari, wafike sehemu ambako ni positive, kwa sababu naamini mwanadamu akiwa na negative emotions na mahusiano baba yake ni ngumu kuadmit, lakini ina affect sana namna unavyoongea na watu, namna unavyoongea na watoto wako, unavyoongea na familia yako hivi. Unadhani wewe ni steps zipi ambazo mtu anaweza akaanza kuzichukua kutafuta ile healing moment?
Ishengoma, kati ya vitu ambavyo vinatutesa wanaume au wanadamu tuseme kwa ujumla ni denial stage. Denial stage ni hatua ya kutokukubaliana na kile kilichokuja kutokea. Denial stage inatengeneza kitu cha pili ambayo ina branches mbili, moja complain, nyingine ni guilt. Complain ni malalamiko, lakini na lawama. Ndio nilikuwa nasema hapa, kama jamii babangu angekuwepo, baba kama asingefilisika, baba kama asingekufa. Hii ni denial stage ambayo ukizubaa inaweza kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu ina kawaida ya kutengenezaga comfort of sympathy, yani inatengeneza kagodoro fulani hivi kakusema ili ufarijike. Sa msimseme huyu ni yatima. Kwa hiyo wewe unakaa kwenye ile sema, unajua kama mimi ningepataga baba yako kama wewe, mimi pengine ningekuwa mbali kama wewe. Kwa hiyo tunyamaze kwa sababu mwenzetu alifiwa. Sasa lazima tufikie kwenye level ambayo unasema hapa, level of acceptance, level ya kukubali kwamba mimi mwanangu mfua alishaenda. Sasa ili upate healing, kuna vitu vile lazima uvifanye. Kitu cha kwanza, whether una mahusiano mabaya au wazazi wako alifariki, level ya kwanza, tafuta mtu kama unaamini kwenye male figure, tafuta mtu, anza kuwa ni uncle, anza kuwa brother, a person you trust, kwamba sina mimi na watoto hapa, na watoto wa kuwazaa, lakini na watu ambao walikuja kusema, "Bro, sijawahi kumwona baba yangu, sina baba yangu, nataka uwe baba yangu." Wengine nawakatalia, wengine nawakubalia. Kwa hiyo wakiwa wana ishu zao zinazohitaji baba, mimi ndo naapia, ndo naongea, nazungumza, namkemea, namfokea, naambia hapo umezingua kichizi mwanangu. Na kwa sababu alishafika level of acceptance, anasema oh, anasema kwa sababu mimi sina baba, yaani mimi ndo baba yake sasa. Kwa kuna level, tafuta mtu wa kusaidia, tafuta mtu ambaye wapo tunatumia ambao kuna ndoto sio ndugu zetu kabisa tumbo moja, lakini tafuta mtu sio mshikaji, tafuta mtu ambaye anaweza kukukemea,
mtu ambaye ata step in kwenye ile role.
ata step in Kwenye ile role. Unatafuta mtu kwa sababu ya role, sio kwa sababu ya appearance. Ile role ambayo nadhani hii inahitaji mtu ambaye angeweza kunisaidia na kuniongoza kwenda kusogea. Kama mtu ambaye amesema naenda kwa baba kuzungumza naye, basi huyo mtu atambue ile role kwenye maisha yako aweze kuja. Kitu cha pili, Ishengoma, ni kuamua ku move on, ile kwamba mimi alishakufa, mimi sina mahusiano mazuri. Kwanza ushauri hapa, kama mtu ana mahusiano mazuri na babake na yupo au pia namna yoyote, lakini kwamba ukipiga simu itaita, yaani ukimpigia itaita, you better go, you better go. Yani tatizo liwe kwake lisiwe kwako, yani tatizo liwe kwake. Kuna mtu haongei na baba yake kwa sababu ugomvi wa babake na mamake
Havimuhusu.
Havimuhusu. Hatuopti sisi kuzaliwa kwenye familia fulani. Pengine ulioambiwa kuhusu baba yako sio kweli kuhusu baba yako, ni mama yako alikuambia hili kwa sababu hasira alizokuwa nazo wewe kuhusu baba yako naweza kuambukizie kuja kwako. Kwa hiyo kama unaweza kumpigia simu baba yako na simu yake ikaita, na kushauri mwanangu, fanya hivyo, mwambie tu baba, mimi kwa sikujui, nimekuona, sihitaji msaada wote kwako kwa maisha yako. Mi I wanted to kutambua kwamba wewe ni baba yangu na ninatambua hilo. Mimi nikiwa na shida yangu nitakuita kwenye harusi yangu nitakualika na nini. Kuna watu leo wanatamani wampigie simu babake, hata kama wewe unaona tunaenda kwenye makaburi wanaenda kulia, anatamani ule mtu angenyanyuka leo arudi hapa, angemwambia tu, angemwambia sentence moja tu, tulia, na angetulia. Huyo mtu hayupo tena. Wewe unaye sasa, achana na mimi, kwa sababu hujajua pengine nafasi ambayo mwenzako anaitamani kuwa nayo na haipati hiyo nafasi.
Na kuna wakati yani utakiwa ujiulize swali, utakasirika mpaka lini? Yani nijipe deadline, labda nikasirika mpaka 2030 ndo nitakuwa hasira zitakuwa zimeniisha niweze kwenda. Mimi sikuwa nilimuuliza baba, kijijini kwetu sisi ni Mbamba Bay, Ruvuma kule Nyasa. Mshua alitoka Nyasa kuja kutafuta life Dar. Hii siku namuuliza kilichokutoa kule, ile courage ni nini? Kama ni maisha tu, na sio Dar sasa hivi, angalia Dar miaka 70 huko, mtu katoka kule mbali, basi siku 7 anakuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Afika Dar es Salaam hapa, katika namna ya kufight kwenye maisha aka mess up, akawa yuko sawa na mama yako, ukamwacha wewe. Ukikasema waliozaliwa Dar es Salaam na unanyosha mkono, lakini umesema kuna mtu alisacrifice, yani alisacrifice ile journey nani hapo ni vile tu, kwa sababu uko nacho huwezi kuona thamani yake, lakini kuna watu wengi sana ambao wangetamani leo kwenye simu ile ipige iite mtu aitike halo.
ile journey ya
Kwa kuelekea kwenye healing, it is true, inawezekana umegombana naye, inawezekana amekufa, inawezekana hayupo, inawezekana humjui. Huwezi kukaa hapo milele. Rise up and move on. Kwa bwana, ni kweli ilitokea, sina baba, but I want to be good father. Nawezaje kuwa baba? Ishangoma, kuna watu wanasoma YouTube, Google, how to become good father, kwa sababu kwenye maisha yake hajawahi kuwa na baba, na hata kama alikuwepo pengine aliondoka akiwa mapema. Kwa kuna mtu ana struggle kuwa baba, unaangalia hivi, mimi nitaweza kweli? Lakini the process unaona inawezekana, unajifunza kidogo kidogo unaenda.
kidogo
Yani kuna vitu ambavyo kwa sababu pia wenyewe hawajui baba mwingine anavyofanya, wanaamini pia baba yuko sahihi. Nani hapo? Kwa hiyo unakwenda. Kwa hiyo kuna watu wana struggle, watu wanasoma vitabu how to become a good father, watu wanaangalia movie, yani watu wana struggle. Wewe unaye mtu ambaye anaweza kusaidia, akwambia na hilo mwanangu, achana nalo, wewe nenda tu, unapata ushauri, unapata mapatanishi, unaenda mbele. Lakini kama inatokea hauna uwezo kabisa, lakini unaweza kupata mtu mwingine kukusaidia, find a mentor, find a mentor. I'm telling you, as you go higher, friends wanapungua. As you go higher, friends wanapungua. Umri unazidi kwenda mbele, marafiki wazidi kupotea. Leo hapa Ishengoma, marafiki uliokuwa nao after 10 years utakuwa na marafiki wengine kabisa. Mmoja sema it's only 20% ndo naenda nao, the rest ni wapi? Tunacheza nao Mdako, Kombolela, shule ya msingi, utotoni, tunafahamiana, tulicheza wote, lakini we are no longer friends. Tunasoma nao primary mpaka sekondari, tuko hata kwenye group tunafahamiana, lakini hatu hang out pamoja. Wachache wa chuo tuko nao na wachache wengine kwenye society tuko nao. Maisha yatuelezea marafiki wapya kila siku, lakini unavyozidi kwenda mbele, idadi ya watu hata wanapojua kwako wanapungua, wanaojua una watoto wangapi, majina yao inapungua, na mwisho wa siku unagundua wanaokujua wachache sana, wengi hawakujui. Wanakuona sasa, ile mshikaji ana ndinga kali yule, ile jamaa ile tolutolu hivi nini, Disgrace, lakini hamna anayekujua.
Basi ni descriptive.
Kumbe there are a lot of times you just cry yourself. Umewahi kuwaza Ishengoma, uko kwenye maisha, umepata mke, unakuwa baba, umezaa mtoto. No, mara kwanza mke amepata miscarriage and you're a father. Sasa ndo ujue hata una react vipi yani ikitokea issue ya namna hiyo, yani unaenda unamtiaje moyo, yani you learn. Inatokea sasa upata mtoto amezaliwa ana kichwa kikubwa and you're a father, watakiwa play a male figure kwenye familia. Watu wengi hawajajua kwa nini wanaume wanakimbia watoto wenye changamoto. Watu wengi sana hawajajua. Mtoto sio ana kichwa kikubwa, sio ana pua imefanyaje. Angalia ndio hospitali, wale hospitali wengi ni wamama. Mume amesepa, hajawahi kwenye maisha yake kumwona Baba yake
Aki behave in that.
Akibehave kwenye, yani ngoma ikishatokea hivi unafanyaje? Ndo mtu anasepa. Yaani baada ya miaka 10 uko akili ndo inamrudia sasa, kama narudi nimeona tu nije kumfuata mwanangu. Wewe angalia ikitokea mwanaume yule mtoto alipata msaada itahitajika milioni 20, wananchi wamechanga patikana milioni 100. Kwa nini wanaume huwa wanarudi?
Solution imepatikana.
Solution imepatikana. Yaani hawakuama wale, amekaa kikao peke yake, amekaa kikao peke yake, ndo mwanangu hapa utakufa. Anachimba, ana washikaji ambao mwanangu, we can fight together.
Baba akamwambia tulia.
Itulia, hii bwana inawezekana. Weka tuna fight, rudisha mpira kwa kipa, mlete mtoto akala bibi yake hapa, tunakwenda pamoja. Hamna wewe unakaa na washikaji tu mwamba, unamwona mtu anakunywa, anapiga masanga, analewa, kwanza anapenda pombe, kumbe jamaa ile akili ikija tu pale, mtoto nampeleka wapi? Mimi na mshikaji wangu alikuwa na mtoto albino, aliogopa kututambulisha. Fikiria ni albino tu, sio mtu ana elimu yake, lakini ile ego sasa, ile status, watu watanionaje mtoto albino?
Yani unajua tukisema ni ile supportive structure ambayo ndio hiyo tunasema baba kama baba yako yupo na umekuwa na mahusiano ya kurudi kwa baba yako kwa kila kitu, that means phone call ya kwanza ukipata changamoto yoyote ambayo inahitaji ile leadership, nampigia baba, baba na hiki na hiki na hiki na hiki, akwambia tulia, hiyo mbona hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua anasema mtu mzima akiwa amekaa anaona mbali huko kijana akiwa
Shamba kwenye dunia tuliokuwa nayo kwa wanaume, tafuta marafiki wa aina tatu. Wale ego, yani tai, people can see far. Anaweza siwe mtu mzima, lakini mshae tu kisha kwamba ana maisha, anajua maisha. Kaambia mwanangu, hii issue sasa nafanyaje bwana, mtango ameniambia sikii bwana, tugende bwana, kwa mwanangu, gawana naye tu, maisha yanakupoteza na kupata, and for your peace, kubali. Maisha huwezi kujua, pengine kuna wakati unapata kwa kupoteza. Kubali, find those kind of people with the minds ya tai. Kuna watu wengi tunaona hivi kama tunaona kama amezaliwa bwelele hivi, lakini wamepoteza sana kwenye maisha. They know how to fight, they know how to figure it out. Hata kumuuliza mwanangu, sasa tutapata mimi sijui, lakini sioni sababu ya kwa nini nani hapo. They always try, yani anapata hasara, anajaribisha, akati tamaa. You need to have those kind of friends. You have to have people wenye wanaitwa kama manyumbu, ni wale watu ambao they can stay with you, yani una msiba, una kila kitu, mwanangu, twenzetu. Unaelewa?
Yani yeye ndio cheerleader.
Eh, yani, Hii tunaweza yani, mwanangu, si mimi nataka kununua gari, twende mimi nikupeleke hadi Mwenge.
Mwanangu, hii tunaweza. Nimebakiwa na 200,000. Nunua.
Nunua. Yani maisha ndo haya haya.
Na washikaji hiyo.
Yani ukiwakosa wale utajikuta kuna unashindwa kuishi. Unaona hapo? Yani unajua kuishi ni sasa.
Of course.
Kuishi ni hivi hivi ndo tunaishi.
Utaishi kwa uoga sana.
Kwa woga sana.
Kwamba mwanangu, awe twende bwana, shida ni sana.
Kwa hiyo, Kaka anaambia, hakuna jamaa rafiki yangu mmoja anambia hakuna chini ya kukosa. Yani kama una hakuna chini yake. Yani wote kwa kama una hela hamna chini ya una hela. Kwa hiyo wote sasa tunaga hela. Kwa hiyo njoo kwenye zero grace.
Kwa jamaa wangu alikuwa anataka sana Crown. Amenunua Crown. Alibaki na 200,000. Lakini sisi tukamjaza. Mwanangu tununua tu mwanangu fresh.
You need those kind watu wa kupush. Usipoenda utakuwa ufanye maamuzi. Lakini namba 3, unahitaji watu ambao ni threat, watasababisha uendelee kuwa na tahadhari. Mtu mfano mshikaji wako Ishengoma, kila siku unamkopesha hela akulipi, kila siku unamkopesha hela akulipi. Mambo mengine yote mshikaji yule, ukiwa sijui na jambo lako, hata umefiwa, hata baba yako kama kafariki, mwamba yupo asubuhi mpaka jioni.
Ila tu kuna maeneo ambayo huwezi kumhusisha, mfano eneo la hela, unanielewa hapo? Kuna mshikaji wako yeye kila kitu, ila ikifika time ya varangati unaambia, huyu aondoke, huyu atatuharibia. Sasa wale watu wanasababisha tuwe tuna tahadhari, kwa sababu wanatusaidia sisi namna ya kurelate na watu. Yaani wewe unajua sasa huyu mkimkopesha huwa halipi, kwa kweli huwa halipi, na mimi hichi kitu nisiwafanyie wengine. Kwa kuna watu ambao ni mira, yani huyu ni mtu kama kioo cha kujiangalizia kwamba ukiwa watoto mko sawa kila kitu kila kitu, kuna part of humanity utaipoteza, kwa sababu hawa washikaji wao wanajuaga tu kwenda mbele, hasa kwa vitu vinavyohusu ninyi. Lakini kuna watu ambao mnakaa nao mtaani, mnaishi nao, kuna wakati unakaa tu unasema, ah, hawa watu wako chini huku, naweza kuwasaidiaje? Ukitazama unaona bora niwapige tafu. Hawa ni marafiki ambao hakuna ninachopata kutoka kwao isipokuwa tu napata ukaribu wao. Wewe unaendaga saluni, si ndio mwanangu? Washikaji wa saluni kimsingi, hata wewe usipoenda watapata watu wengine wa kuwanyoa nywele. Lakini wewe ukifika pale ukute kuna washikaji wananyolewa, washikaji wanapiga stori za Manchester, sijui Arsenal, sijui nani, wapigi kimya, yaani unajiunga nao na washikaji mtu akitoka sasa, yule jamaa mshikaji wenu, sasa mshikaji wetu yule sio mshikaji wao, lakini ukija kuna vitu wanakupa priority kwa sababu wanaamini wewe ni mshikaji wao, lakini wewe sio mshikaji wao na mimi sio washikaji zangu, lakini kwa maana ya kwamba wanatuonaga, tuko nao, tuko pamoja.
Wanaunga.
Gari likizima limenasa kwenye mtaro hapo, watalisukumiza labda huyu bwana wetu bwana mwanetu bwana fresh fresh, unakwenda. Wale wanapata sawa ni kama wana reflect, lakini unajua sasa nikiwaachia gari hao watarudi, hamna site mira,
Nini wewe?
inabidi niwepo au na mimi mwanangu Linda nitakutoa.
Yaani lazima apate incentive.
Lazima yani kuna kitu ambacho lazima anapata anafaidika kutoka kwako. Ni kama mchwa kwamba huyu tunamlindia atatutoa tu, kama sio leo kesho. Kuna washikaji mtaani wanapitishaga bakuli kwa ajili ya jezi, sio kucheza mechi. Wale wanaombaga 100 buku, wewe unapa buku 5 for your own security ya future.
Ah, usiku ah, mwamba huyo.
Eh, mwamba bwana huwa anatoaga. Kwa hiyo lazima una watu ambao wanakusababisha wewe unakuona ukiwaacha hujafunga geti, kuibiwa kutokuibiwa tegemea na wewe unahusiana nao vipi,
Sio wao.
sio wao.
Yeah. Dakika moja.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi kwenye maisha kuwa na aina za marafiki wanaotuzunguka.
Sawa, kaka, mimi nakushukuru kwa kushare story yako. It's a very interesting story. Na naamini tutashare na Mzee Sasali parts of the clips kama kushare na watu wengine.
Kabisa.
Na kwa kuwa yuko proud A plus, naamini atafurahia sana.
Kabisa.
Na naamini watoto ambao wameangalia watapata kitu cha kujifunza.
Tena kama ungekuwa una uwezo sema tu anaumwaumwa, angekuwa mzima, yuko fresh wa afya, nikamwambia just go and make an interview kama dakika 20 30 na yeye.
Tumwombee uzima na yeye atuambie yeye na baba yake.
Amen.
Huo usimba wa Yuda alitoa wapi? Kaka, shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana.
Kamili sana.